Nani, leo tunapika matumbo ya zebra. Leo tunapika matumbo ya zebra, ndio hii inachemka hapa, na kabla ning'oe muione, tunataka kuimix na viazi na mayai ya kanga. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka kueleza namna kutengeneza matumbo ya zebra tamu. Nataka uzingatie na uangalie step one at a time. Ndio ukitia mezani watu wa mwae mate kumwae. Ona sasa nani? Step number one, lazima ukuwe na vitu kama hoho nani? Vitu kama nyanya nani? Mkurupuko tena wa vitunguu na nini muhimu hapa. Vitu za kuroga test ndio hii nani. Ona tu mayai mbili ya kanga tutaweka ndani. Si tuanze tu ni mara moja. Sasa hapa kwanza ni tunakata tu. Tunakata tu hoho vidogo vidogo ndio tuweze kutengeneza hii matumbo ya zebra iwe bora na ladha mufti, ladha tamu kwa kweli. Sasa unakatakata, unaona? Unakatakata kwanza hoho kabisa vidogo vidogo. Nataka uzingatie nani? Ehe, ukishakata namna hii unayageuza tena ndio usislice zikuwe small pieces kabisa. Unaona sasa? Unazislice, unajislice slice tena kwa upesi, manake unajua sasa njaa ni ugonjwa na njaa ijui kukungoja nani. Umeona sasa? Tena unarudi tuna slice hapa, tuna slice. Umeona nani? Slice tu vidogo vidogo, ona tu nani. Ndio hii. Mara moja. Mwaya kumwaya pale nani? Pia tu sasa. Ukishafanya namna hiyo, Kata nyanya bwana, kata nyanya. Kata nyanya haraka haraka upesi. Sasa ni nyanya tu. Ona nani? Ndio sasa zebra itakuwa kabisa. Zebra itakuwa kitu noma sana. Naye zebra inatibu magonjwa mengi katika mwili wa binadamu. Zebra inatibu kitu ya kwanza, stress and depression. Unajua ukiwa na njaa unapata stress nyingi, msongamano wa mawazo. So inatakikana uwe unakunywa supu ya zebra mara kwa mara. Unakula matumbo yake. Matumbo yake inasaidia nini? Ile nini? Kitu ya usiku. Matumbo yake inasaidia hapo tena kwa saa. Mkule matumbo ya zebra. Sasa toka tu saa hii nani hata wewe. Toka tu saa hii usiku ende utafute zebra. Sitaonyesha mashimo zangu za zebra. Manake mkijua mtanikulia zebra zote mmalize, nikose kitu ya kupiga nao show. Kwa hivyo ni we mwenyewe ukiona hapa wewe ndio jitafutie shimo yako, lakini mimi nitakupatia upishi bora wa matumbo ya zebra. Unaona sasa nyanya sasa zebra ndio inakatwa eh? Alafu unachemsha kando. Umeona? Unakata nani? Alafu unachemsha kando. Ona tu. Unakata alafu unachemsha kando, nitakueleza ni nini tutafanya nao. Unaona sasa? Na mwaya chumvi kidogo ndio iweze kuyeyuka kidogo tu. Alafu sasa funika, achana nayo. Very good. Nini sasa next tufanye ndugu yangu hapa? Sasa ni wakati wa kufungua zebra, muone matumbo ya zebra. Ona matumbo ya zebra nani? Ona nani matumbo ya zebra. Wacha nionyeshe. Ona matumbo ya zebra nani? Ona mara nono ya zebra. Ona warumbili nani? Sasa si tuanze sasa nani? Hii kae pande hii. Mwai mafuta kidogo. Mambo sasa imeanza upishi. Nataka uangalie sasa hapa. Hapa ndio inalemeaga watu sana tena sana. Kutengeneza hii nini ya zebra hapa. Nataka uzingatie. Hapa. Hapa nani patie macho nani? Ndio toe matumbo ya zebra tamu. Tamu kabisa. Yenye kufanya watu kudondokwa na mate. Sawa? Kuta pus pus pus. Kuraga hiyo. Ndio hiyo ni moto lakini jipange pus.
Matumbo ya zebra ni tamu we. Hata sikia tu. Sasa ndio hiyo, cheza nayo. Ndio hiyo nani? Ndio hiyo. Sasa nikigeuza geu. Sasa wakati zinaendelea, unaona nani? Chukua hii viazi na supu ndio hiyo. Kata hii viazi bwana. Ongeza hapo ndio zikuwe mingi. Siri ya hii viazi tena ni kufanya tena ziwe nyingi. Ziwe nyingi zenye za kushika tumbo kuwe kwa kweli. Umeona sasa? Naonyesha kama formula na nyinyi mnaona kama ni mchezo. Ona tu. Ndio. Geuza. Koroga koro. Ngoja ujione mulo nani ukiwa tu hapa. Haki ya Mungu utaimba haleluya. Chukua kitunguu. Small pieces, small pieces kama kawa. Ipatie sasa, ikiwa hapa sasa ipatie kitunguu nani? Ipatie kitunguu mara moja. Nimewambia mtoke muende matumbo ya zebra. Inaponesha ugonjwa nyingi sana. Moja, uvivu. Hii inakupatia nguvu mpaka nguvu wenyewe unataka tu ufanye kazi utengeneze pesa. Inazuia depression. Najua ukiwa na njaa unapata msongo wa mawazo kwa sana. Kwa hivyo ukinywa supu hii, ukinywa supu naye ni supu ya grey. Supu yake ni ya grey na imeshinda hata ya pweza kwa nguvu. Na ni dawa nani? Ya nini nani ya. Bas. Tumemaliza mkondo wa nini? Tumemaliza mkondo wa vitunguu. Sasa ona bwana. Ikiwa hapo sasa, tazama tu. Tuangalie, hebu tuangalie pale hii nini nyanya ya kuponda pondo imefika wapi bana? Ndio inaendelea. Wacha nikuonyeshe mbinu zingine bado. Angalia tu pishi. Ugaliman sio mtu akona wivu. Mimi nitakuchangamusha ukuwe mpishi hodari kabisa na ukuwe ukikula vyakula vya afya kila wakati. Sasa hiyo wewe ingia pande hiyo namna hiyo. Tuweke maji ya ugali. Tuweke maji ya sembe. Tuweke maji ya sembe ichemuke. Very good. Funika taratibu. Sasa wewe nani chemuka. Unaona tu unga pia imetungoja eh? Very good. Sasa ngoja nikuonyeshe nani. Fungue dirisha kidogo. Very good.
Hii nayo ni muhimu kabisa. Inafanyaga matumbo ya zebra inakuwa na ladha ingine nani hatari. Ona hii sasa, unaweka tu juu nani, alafu sasa wachana nayo tu. Unakumbuka ile supu kidogo tulitoa kwa nyati tu hii. Hii ni dawa, msimwagange. Supu ya matumbo ya nyati ya nini ya zebra ni dawa. Supu ya matumbo ya zebra ni dawa. Kwa hivyo wakati umetoa umechemusha, usimwae mara moja, unatia kama hapa. Ndio yale chembe chembe za madawa za kusaidia afya tusiyapoteze, yaingie kwenye ni misuli zetu na zitusaidie kwa namna mbalimbali. Bas. Sasa iliyoko ama iliyobakia ni hii. Kuna yai hapa ya kanga. Yai ya kanga ndio hiyo. Tia chumvi. Very good. Wache nyonya nyonye. Wakati na nyonya nyonya na sisi naye tena na niona. Wacha nilete mwiko. Masaa ya sembe sasa. Ndio, mwiko sasa ikuje bwana. Ndio hii. Unga, unga nani, unga. Mara moja sasa, sembe ndio hii sasa. Tunataka kulia na matumbo ya pundamilia zebra. Very good. Tia tu macho, nataka kukupikia kichakula ambacho hujaiona maisha yako na utafurahia. Mimi nilikwambia sinanga wadau, mimi sinanga wivu. Takuwa nawapatia recipe moja kwa moja kila wakati. Ili msaidike. Ili msaidike nani? Sasa wache nyonya nyonye moto. Wakati na nyonya moto pale, ona nani kitu tunataka kufanya. Unaona hii mambo sasa eh? Hii iko sambamba sasa. Unaona hii? Very good. Shika yeye. Mwaya kabisa. Mwaya hapo. Vita hii. Hiyo pan tunataka kufanyia mambo ambayo hukujua. Sasa tandasa. Endelea kugonga ile yai. Weka kando. Mwaya mafuta hapa nani? Wache chemuke kidogo. Koroga ugali kiasi. Very good. Ona tu. Sembe sasa. Sembe kuja bwana. Sikia tu sauti mlio ya chakula nani. Sasa kata kitunguu wakati ugali na nyonya nyonya moto. Kata kitunguu nani? Very good. Sikia tu. Ndio hiyo.
Wacha kitunguu inyonye mafuta kidogo. Rudi pale kwa sembe tena bwana. Tandasa sembe iendelee kunyonya moto tena nani. Tandasa tu sasa eh. Wacha bwana. Sasa ona nani. Mulo ndio hii nani. Ndio hii matumbo ya nyati ya nini? Ya pundamilia. Ndio hii. Haya, shika hii. Weka hapo. Ah, very good. Umeona eh? Nika yeye. Ngoja uone upishi sasa. Naona tu sembe inanyonya moto. Nika tu kidogo tu. Fungua hii. Ona nani? Very good. Nafundisha wewe upishi. Hapa tu wewe weka masikio, macho, ona kila kitu nani. Sasa funika kabisa. Mayai ya kanga ndio hii. Very good. Very good. Mambo bambam. Pembe ndio hii sasa bwana. Tandasa. Wache nyonya nyonye moto. Wache niwaletee vitu sasa. Na nakuja naendea maji nani. Sasa masahani sasa. Hizi ni za kupakua zikae hapo. Masahani sasa nani? Tunataka kukula, sapa imeiva. Hiyo ni ya Abigail mama yake. Yes.
Bas. Ona tu viazi. Ngoja tu nikuonyeshe. Ukiona kama nini sana usikubali, unaweka kasurua kidogo tu kwa umbale kaduku. Kwa umbale, kwa umbale. Unaona kama hiyo bas. Ndio kaweze kutembeza kakue kama ka wet fry mzuri. Katembeze sima. Na nini unaona sasa vile nini matumbo ya zebra huwa inatengenezwa. Matumbo ya zebra. Sasa sembe, sasa turudi kwa sembe na nini? Ona tu. Toka tuendee nani? Toka tuendee matumbo ya zebra sasa nani? Ah. Kesho ni Monday, nataka upate power ya kuingia nao kwa gym. Ona nani? Hapa sasa juu mwaya yale mayai ya kanga. Halafu funike. Very good. Funika tena. Very good. Bus bus. Bus bus. Geuza ugali bwana. Ona tu. Sasa tunataka kutoa chakula tukule. Sasa hii sembe ile kitu fanye tuifunike sasa. Funika hii sembe kabisa. Wapi ile nini yake bwana? Ndio hii. Funika nyonya nyonye moto. Very good. Wakati na nyonya moto, fungua hii sasa. Ona tu mulo, sikia tu mulo nani. Ukiambiwa toka uende, unaona ni kama unaonewa, ona mulo. Ona tu. Hizi vitu tamu kweli. Nataka kukupakulia kwa sahani uimbe haleluya saa hii saa hii. Hizi hawezi konda mwili kila wakati itakuwa na meta meta na kupendeza. Kwa nakula namna hii. Matumbo ya zebra, mboga iliyotiwa mayai ya kanga. Na mboga iliyotiwa mayai ya na sembe teng, si ndio? Naona sasa, naona tu. Ona tu nani? Wewe. Kitu tamu hata can't wait. Umeona hiyo eh? Acha ikae hapa sasa. Tufungue hii eh? Ona tu sasa hii pia. Haya sasa tunatoa sembe mara moja. Acha tulete sahani ya sembe nani? Sana tunang'atua sembe sasa nani tukule.
Shape tu. Kupatia tu round shape, round shape. Tunajua ile ya sembe nani. Tu round shape tu. Ona nani. Muone sasa hapo nani. Sasa tumemaliza bwana. Mara moja sasa. Ngoja nataka kuonyesha style ya kuing'oa. Mara moja. Chako shani huko bwana. Ona tu, ona tu nani, ona bwana. Bas. Na hii maji mwaike hapo. Nawe mkono. Sasa ni kukula. Abegero. Kuja unawe mama. Nikuwekee chakula, kuja useme unataka gani? Abegero. Hiyo ni kubwa huwezi maliza, si ndio? Nikuwekee ugali kidogo. Hii ni yako. Viazi ziko, si ndio? Viazi utakula mingi. Eh? Utakula viazi mingi. Weke gani na gani? Nichague nikuwekee viazi. Eh, pus, woi. Matumbo kidogo. Utaki matumbo? Ni viazi. Mboga tu ile imewekwa mayai. Utaka hii? Hii ni ile imewekwa mayai eh? Sasa hii utashiba, iko sawa? Sawa, chukua. Tukujie ya mam. Kujia ya mam. Abigail yeye huwa ako kati ana watch weight. Yeye ana watch weight kwa sasa. Hataki sana. Abigail. Pelekea mam. Very good. Beba. Utaangusha. Pelekea mam. Peleka, peleka. Sasa ni wakati wangu sasa wa kujijali wakuu. Makaranga hapo. Naona tu. Najoma. Ona tu mboga. Ona tu matumbo ya pundamilia. Mboga pale, ugali, maji ya kunywa na nini, toka endea.